Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo utakaopigwa pale dimba la Benjamin Mkapa, hawa ni wachezaji ambao wanatakiwa kuchungwa zaidi kwa pande zote mbili. Wa kwanza ni Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na namba nzuri katika kuscore magoli kwa msimu ulioisha. Ukiangalia amechukua kiatu cha ufungaji bora, lakini ukiachilia mbali kwamba yeye ni kiungo anayecheza juu ya mstari. Stephane Aziz Ki ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, lakini pia kushoot pale anapopata nafasi. Endapo safu ya ulinzi ya Simba Sports Club watamwacha Stephane Aziz Ki ni mchezaji mbaya sana. Ni mchezaji mbaya na anaweza akawaadhibu muda wowote. Lakini mchezaji wa pili kwa upande wa Young Africa ni Prince Mpumelelo Dube. Huyu ambaye amekuwa na rekodi ya kuwafunga Simba mara nyingi sana alipokuwa akicheza kunako kwa wakamikate wa jiji la Dar es Salaam, hawa ni Azam FC. Prince Dube ana uwezo mzuri pia wa kupiga, wa kushuti akiwa mbali. Endapo magolikipa wa Simba watajisahau kukaa vizuri langoni, anaweza akawaadhibu muda wowote na kuhakikisha kwamba wanaumia. Prince Dube ni mchezaji ambaye anacheza strike, ni striker, lakini pia ni mzuri zaidi akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo endapo Prince Dube atatokea pembeni katika mchezo wa leo, anaweza akawaadhibu Simba muda wowote. Lakini kwa upande mwingine, Jean Baleke ni mchezaji ambaye anahitaji kuchungwa. Simba nafikiri wanamfahamu vizuri. Msimu ulioisha alicheza kwao mpaka dirisha dogo linapofika, alikuwa ni mchezaji anayeongoza kwa kuwa na bao 8. Akaondoka ndani ya kikosi cha Simba na kwenda huko Libya, na amerejea yuko kwa wapinzani wao Dar es Salaam Young Africa. Na ni mchezaji ambaye endapo anapata nafasi ni mbaya sana kwenye mipira ya kichwa. Yaani anaporuka kichwa mara nyingi Baleke ni mchezaji wa kuchungwa sana. Kama mpira ameona na wini, mara nyingi amekuwa akifunga magoli ya vichwa, lakini one against one Baleke ni mbaya. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga watu watatu pekee wa kuchungwa sana. Na kwa upande wa Simba kwa wachezaji maingizo mapya, mimi naona wa kwanza wa kuchungwa sana ni Joshua Mutale. Joshua Mutale ni winga ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mzuri wa kudribble mpira endapo akipata free chance anadribble na anaingia ndani na mpira. Yanga wasipokuwa makini watamfanyia madhambi muda mwingi, na hii inaweza ikawagharimu wao kupata kadi ya njano ama nyekundu. Na endapo watapata kadi nyekundu watacheza pungufu. Wakicheza pungufu idadi itawahukumu, itakuwa na namba pungufu ambayo itawafanya wao wasicheze katika comfortability ambayo wamezoea kuicheza. Joshua Mutale, lakini pia anaweza akafunga muda wote kwa sababu nimemwona katika mechi kadhaa ni mchezaji ambaye anajaribu, yani akidribble mpira anaingia ndani, anajaribu kusaka lango la mpinzani. Lakini mwingine ni Debora Fernandes Mavambo. Huyu ni mchezaji ambaye Simba wamemsajili, ni ingizo jipya. Pia yuko vizuri kwenye kupiga mipira mirefu. Ukiangalia hata goli alilofunga juzi ni goli ambalo yeye alipiga mpira mrefu, golikipa amejisahau, akaiokota kwenye nyavu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri endapo atapata nafasi kucheza. Lakini pia Kibu Dennis Prosper, huyu ni wanamuita Kibu Mkandaji, ni mchezaji ambaye amewahi kuwaadhibu Young Africa pale pale Benjamin Mkapa, mpaka watu wakasema usimkatie tamaa, kwa sababu ni mchezaji ambaye akipata mpira anajaribu kuitikisa mbavu ambayo inacheza upande wake. Kwa hiyo akishagundua kuna udhaifu fulani, Kibu Dennis ni mchezaji mbaya, anaweza kuadhibu muda wote Young Africa.